Mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Nyota, ama unaweza kaita Iko Wapi Furaha Yangu, ama Furaha Yangu Iko Wapi. Mimi naitwa Trishi na karibu tuweze kuendelea na sehemu hii tujue nini kilijiri. Maana tulipoishia ni pale waliingia watu wakiwa wameshika msichana na kumwachia kwa kumsukuma sakafuni. Alianguka akiwa pale chini. Alinyanyua sura yake huku akitizama mbele alipo Mariana. Mariana alijikuta akipigwa na butwaa baada ya kumwona binti huyo. Mariana alinyanyuka haraka na kuingia chumbani kwake. Alifika hadi kwenye kioo na kuanza kujitizama huku akiwa na hema haraka haraka. Kini nini nilichokiona? Mbona sielewi hapa? Kafanana sana na mimi na hana tofauti na mimi kabisa. Kila kitu tunaendana. Alikuwa akiongea kwa sauti ndogo Mariana. Mariana alisikia sauti ya Mr. Thomas, hivyo alisogea mlangoni kuchungulia. Mimi nataka kujua kitu kimoja tu. Habari zangu umezitoa wapi? Aliuliza Mr. Thomas. Babangu, mbona mimi sielewi unachonieleza? Aliongea binti huyo. Mr. Thomas alimtandika kibao kilichomfanya aende moja kwa moja chini. Walinzi walimnyanyua binti huyo, alionekana kupatwa na hasira sana. Na kuuliza Nyota, habari zangu umezitoa wapi? Aliuliza Mr. Thomas kwa hasira. Mimi sio Nyota, mimi naitwa Rashma na kazi yangu ni mpiga debe tu. Huu mwaka wa 4, elimu yangu ni darasa la 7. Sina fani nyingine zaidi ya kucheza karate. Aliongea Rashma. Mr. Thomas alimwangalia Chopa kisha akamuita pembeni. Walikwenda kuongea kisha baada ya dakika 10 walirudi. Tunakupa masaa 24. Usiposema tunakuua. Aliongea Mr. Thomas. Sawa, haina tabu. Ndio kifo changu kitakuwa kimepangwa kufa bila hatia. Alijibu kwa jeuri Rashma. Kisha walimchukua na kwenda kumfungia kwenye chumba kimoja kwenye jumba hilo la Mr. Thomas. Mariana, aliita Mr. Thomas, ulikuwa wapi? Nilikuwa chumbani baba. Mariana aliongea kwa heshima zote. Jioni ukampe chakula mwanaharamu huyo, sawa? Sawa baba. Mr. Thomas aliondoka. Mariana muda wote alikuwa akiwaza atamsaidiaje mtu huyo aliyeingia matatizoni kwa ajili yake. Lazima nifanye kitu kabla kesho haijafika, aliwaza Mariana au Nyota. Upande wa Inspector James alionekana akiwa maeneo ya gerezani. Alikwenda kumwona Inspector Malik. Bora umekuja, kuna jambo nataka ufuatilie James. Humu ndani kuna vijana walifungwa wako wawili, wa kike na wa kiume. Wamenieleza kila kitu kuhusu Mr. Thomas. Inspector James aliposikia hivyo alijitengeneza vizuri ili apate ombea vizuri. Inspector Maliki alimueleza mambo yote yanayofanyika kwa Mr. Thomas. Kwani habari hizi nani mwingine anazijua? James aliuliza. Hakuna mtu wa kituoni nilimwambia zaidi yako. Basi sawa, kaa kimya hivyo hivyo. Nifuatilie jambo hili. Aliongea Inspector James kisha aliondoka moja kwa moja. Alikwenda kwa Mr. Thomas na kumkuta yuko nje. Bosi, hapa kuna habari. Si unakumbuka wale vijana waliokuwa wakitoroka tukawapa kesi? Aliongea James. Ndio, kwani wamefanyaje? Inspector James alianza kutoa maelezo yote. Muda huo Mariana alikuwa kakaa dirishani akiwaangalia na alishangaa sana kumuona Inspector James, na alikumbuka alivyoambiwa na bibi yake siku James alipomkuta kwa Mr. Thomas, na alijua hapo kutakuwa na jambo. Alitaka sana kuwa karibu na Mr. Thomas ili aweze kujua mengi. Kuna jambo aliwaza. Alitoka chumbani kwake na kwenda jikoni. Aliandaa chakula kisha alipeleka alipokuwa kawekwa Rashma. Alikuta mlinzi mlangoni. Nifungulie, napeleka chakula, aliongea Mariana. Nani kakwambia umlete? Kaka fungua, nimeambiwa na bosi. Usitoke hadi amalize kula. Basi mlinzi huyo alifungua mlango na kumkuta Rashma akifanya mazoezi. Dada, nimekuletea chakula. Basi alimpa kisha alikaa pembeni alimtizama. Dada, samahani, nataka kukusaidia, lakini nataka uniambie ukweli wa maisha yako. Rashma alimwangalia Mariana kisha aliacha kula. Dada, unasema kweli? Aliuliza kwa mshangao. Kweli nakusaidia. Walikuwa wanaongea kunong'ona ili mlinzi asisikie. Dada, kiukweli simjui baba wala mama, na sijui hata wapi walipo. Mimi naishi maisha magumu sana. Mtu anayenilea ni mlemavu, alipata ajali, alikuwa ni dereva bodaboda. Baada ya kuvunjika miguu yote alikatwa. Hivyo maisha yalikuwa magumu.
Mke wake alikimbia nyumbani mwaka wa 4 sasa. Ananitegemea mimi kwa kila kitu. Hapa hata sijui ataishije. Na mimi ndo nipo huko kizuizini. Mimi niliokotwa nikiwa mdogo sana. Wanadai mama yangu alinitupa jalalani na aliniokota ni baada ya kuona mbwa akanibeba alikikimbia, na mimi ndipo aliponifuata na kuanza kumfukuza mbwa huyo. Aliniachia. Ndio hiyo historia yangu fupi. Alipomaliza kusimulia alishangaa kumuona Mariana akitokwa na machozi. Dada vipi? Kuna shida gani kwani? Hapana. Sema historia yako inafanana na mimi ndio maana nimedondosha machozi. Mariana naye alimueleza historia yake kisha walikumbatiana kwa furaha. Maswali aliyokuwa akijiuliza kichwani mwake huwa wapo mapacha. Alijua kabisa ni ndugu yake kwa mazingira alipookotewa sio mbali na yeye alipookotewa. Siku ni ile ile aliokotwa na yeye. Samahani kwa kuingiza matatizoni. Kivipi umeniingiza matatizoni? Mimi ndio Nyota mwenyewe. Rashima aligeuka na kumwangalia Mariana kisha alicheka kidogo. Sasa mbona mimi na wewe hatufanani? Kwa nini wanikamate? Nyota alifungua vifungo vya blouse yake kisha upande wa shingo aliingiza kidole, kuna kitu kilibanduka kama gundi. Muda huo Rashima alikuwa akishangaa. Mariana alifanikiwa kubandua kisha alianza kutoa sura hiyo ya bandia na kumfanya Rashima ashangae. Maana alikuwa amefanana kama nyanya. Upande wa Mr. Thomas, James alikuwa anaaga. Mariana naye alitoka ndani akaenda kukaa barazani. Mr. Thomas alifika hapo na kumuita Mariana zaidi ya mara 5, lakini Mariana alikuwa kama hasikii. Mr. Thomas alisogea na kumuita kwa karibu hadi kufanya Mariana ashtuke ni kama mtu aliyefumaniwa. Una shida gani? Au jina sio lako? Maana toka nakuita wala haushtuki. Aliongea Mr. Thomas. Mariana aliomba msamaha. Kesho yake ilifika, walikwenda kumtoa Rashima na kumpeleka kwenye godauni. Umekataa kuniambia ukweli, si ndio? Aliuliza Mr. Thomas, lakini alikuwa akimshangaa, lakini kuna kitu kilimpa wasiwasi baada ya kuona Rashima hana jeraha wakati jana yake alikuwa na jeraha usoni. Mr. Thomas alitoa bastola yake. Huwa akishamuelezea mtu lazima afanye alichokusudia. Alikoki bastola na Rashima alifumba macho kwa kujiandaa na kifo. Mr. Thomas alikaa dakika 5 akiwa kamuelekezea Rashima bastola. Chopa na wenzake walimshangaa kisha alishusha bastola yake na kuondoka. Alikwenda kuegemea ukuta huku akiupiga piga kwa mkono wake. Bosi vipi, mbona sikuelewi? Chopa aliuliza. Moyo wangu umekuwa mzito kumuua huyu binti. Wakati anaongea simu yake iliita. Alikuwa ni Inspector James akipiga. Alipokea na kuweka sikioni. Maongezi yalitumia dakika 2. Alikata simu na kuweka mfukoni. Mfungieni ndani na kuja. Ngoja nionane na Inspector James. Ana habari ya maana sana. Nyumbani kwa Mr. Thomas, baada ya Mariana kumaliza kupika na kufanya kazi zote, alikuwa akaa chumbani kwake akiwa na mawazo akimwaza Rashima. Alikuwa akisubiri kusikia taarifa ya kifo cha Rashima. Mara alisikia mlango ukifunguliwa, alikuwa ni Thomas na Inspector James. Alitoka chumbani kwake na kuelekea barazani. Walimwagiza maji kisha walimuomba wapishe kwa wana maongezi. Mariana hakwenda mbali, alijificha na kusikiliza yote waliokuwa wakiongea. Alijikuta akishtuka baada ya kusikia maongezi kiurefu na yalikuwa yanamhusu Rashima na hajui wapi Rashima alipohifadhiwa. Kwani yuko wapi huyo binti? James aliuliza. Yuko kule godauni na ndio nataka kuelekea huko. Sema nasubiri gari kubwa ilije kubeba yale mambo ya kusafishia zile mizigo. Aliongea Mr. Thomas. Hapo Mariana aliwaza kitu. Gari hilo lilikuja na kupakia maboksi hayo. Waliposhusha Mr. Thomas alimfuata Rashima. Sasa kuna jambo nataka unisaidie ili nikusamehe na adhabu ya kifo, alisema Mr. Thomas. Kitu gani hicho? Aliuliza Rashima huku akiwa kafungwa mikono kwa nyuma. Kabla Mr. Thomas hajajibu, kuna kitu alishtuka na kumsogelea Rashima na kumshika usoni. Mbona huyu binti ananichanganya? Mwanzo alikuwa na majeraha usoni, baadaye tena sikuyaona. Nimemwacha hana jeraha saizi tena analo, aliwaza Mr. Thomas kimoyomoyo, kisha alirudi nyuma hatua kadhaa na kuendelea na maongezi yake. Ulisema uko vizuri kwenye karate, si ndio? Thomas aliuliza. Ndiyo mzee wangu. Mr. Thomas alimwita Chopa na kumwomba amfungulie Rashima.
Kisha aliita vijana watano na kuomba apambane na Rashma ili ashuhudie walichomwambia vijana wake kuwa binti huyo ni hatari. Mr. Thomas alivuta kiti na kukaa kushuhudia. Rashma alikuja wa kwanza, alikula moja ya kifua na mwingine ya kichwa. Aliruka sarakasi na kutoa kwenye vichwa vya wengine wawili. Alibinuka kama Cynthia Rock na kumpiga mwingine ngumi ya shingoni. Dakika mbili nyingi wote walikuwa chini, kila mmoja akiugulia sehemu aliyopigwa. Mr. Thomas alipiga makofi. Hakika wewe unafaa kunifanyia kazi, alisema Mr. Thomas. Rashma alikuwa mwepesi kwenye mapambano na alikuwa mtaalamu sana. Thomas aliondoka naye hadi kwake. Alifika na kumuita Mariana lakini hakuitika. Hivi huyu binti yuko wapi? Aliuliza Mr. Thomas. Aliingia kila chumba hakuona mtu. Ile karudi kukaa kwenye kochi barazani. Alitokea Mariana akiwa naye ana hema kwa kasi, huku blouse yake ikiwa imeloa jasho. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Thomas aliuliza. Bosi, nilikuwa napunguza maua kule nyuma na kuhamisha yale maua yaliyopandwa kwenye ndoo. Mr. Thomas alimwangalia hakumjibu. Huyu mbele yako anaitwa Rashma, hivyo muandalie maji ya kuoga na umuonyeshe sehemu ya kulala. Mariana aliondoka na kwenda kufanya hivyo alivyoambiwa. Mr. Thomas aliondoka na kumwacha Rashma na Mariana. Kwa hiyo unatakiwa ukamuue Maliki Rashma. Kwa hiyo unatakiwa ukamuue Maliki Rashma? Mariana aliuliza. Ndiyo, tena kwa bunduki na sijui kuitumia, alisema Rashma. Usiwaze, nilipo mimi hakuna kinachoshindikana, aliongea Mariana, lakini Rashma alicheka kwa sauti. Unacheka nini dogo? Umenichekesha. Ulivyosema unapokuwepo wewe hakuna kinachoshindikana. Wakati leo ulikuwa uumbuke, ungewezaje kupigana? Si ndio? Kwamba sijui Rashma kupigana, najua sema kasi wanayokusifia wewe ndio tungeumbuka, aliongea Mariana. Kwanza Rashma, ulifikaje pale? Nilisikia akiongea na yule afande na mzee akataja ulipo nikawa sipajui. Kuna gari lilijaa maboksi. Ndipo nilipoingia kwenye boksi moja, waliponishusha nikapatafuta ulipo, ndo kukupata ndugu yangu. Mariana alicheka kisha akagonga na Rashma. Na mimi kidogo nishikwe. Leo kulikuwa na foleni, hivyo nilishuka na kuanza kukimbia ili niwahi huku kabla hawajashtuka, aliongea Mariana. Kumbe watu hawa walicheza mchezo. Rashma alivaa kinyago cha Mariana na Mariana alikwenda kama Rashma. Nisikilize kwa makini. Najua unajua kutumia bunduki vizuri. Kesho Maliki anaelekea mahakamani. Nataka auawe kabla hajaingia mahakamani na kutoa ushahidi unaonihusu mimi. Mr. Thomas alikuwa akimpa maelekezo Rashma. Baada ya kumaliza, Mr. Thomas alitoka na Rashma alikwenda kwa Mariana na kumuelezea yote na jinsi itakavyokuwa na mchoro wote wa tukio alimpa. Mariana naye alipanga mchoro wake wa tukio na kumuelezea Rashma cha kufanya. Ilikuwa majira ya saa 4 usiku. Mr. Thomas aliingia na kuwakuta Rashma na Mariana wamekaa barazani wakitizama tu TV, lakini walikuwa hawana story. Alipowasalimia alitaka kuingia chumbani kwake, lakini Mariana alimsemesha. Baba, samahani, nilikuwa naomba kesho nikamsalimie shangazi. Aliomba ruksa Mariana. Mariana, hakuna shaka, kesho na sisi wala hatushindi hapa, wewe kuwa huru, aliongea Mr. Thomas, kisha aliingia chumbani kwake. Mariana alirudi na kugonga tano kwa Rashma, kisha waliingia ndani. Siku hiyo Mariana aliondoka mapema sana kwenda kwa bibi yake, alidanganya ni shangazi yake. Muda wa kwenda mahakamani ulifika. Kulikuwa kwenye basi kuna wafungwa kibao akiwepo na Malik. Juu ya ghorofa moja alionekana Rashma akiwa kajificha na katenga bunduki kubwa yenye stendi yake. Bunduki hiyo huwa wanatumia masniper. Ina uwezo wa kufika mita 400, lakini yeye alikuwa juu sana ya ghorofa akiwa kaiseti akichungulia kwa kutumia target ya bunduki hiyo. Ile gari imekaribia eneo aliyopo Rashma. Alifyatua risasi moja ya kifua na kumpiga Maliki kifuani. Askari wa magereza wakiwa na askari polisi wakiwa wanatafuta wapi risasi imetokea. Dakika mbili nyingi toka ipigwe hiyo risasi, walishangaa kumwona binti Rashma akiwa kapiga sarakasi kwa mwendo wa jeti na kumpitia Maliki. Askari polisi mmoja alifyatua risasi na kumpiga begani, lakini alikimbia na kuingia kwenye jumba moja. Ile polisi wanataka kuingia, waliona pikipiki ikitoka mle ndani kwa kasi ya ajabu. Askari hao walishiwa nguvu na kujiuliza binti huyu ana kasi gani? Alisogea Inspector James.
Afande, huwezi amini huyu binti ni mtu wa ajabu sana. Kapiga risasi hata dakika haijaisha tukiwa bado tumechanganyikiwa. Ghafla kafika na kuondoka na Maliki. Nimempiga risasi ya bega. Sekunde kaingia humo na kutoka. Aliongea afande huyo. Inspector James kuna kitu alifikiria na kumwambia afande huyo mmoja amfuate. Waliondoka hadi kwa Mr. Thomas. Aliingia bila hata hodi. Alimkuta Mr. Thomas kakaa akila mvinyo, akisubiri Rashma, maana alikuwa eneo la tukio naye alishuhudia kila kitu na kuona kasi ya Rashma, na alishuhudia alivyopigwa risasi ya begani. Hivyo alikuwa kashamwandaa dokta kumtibia. Mr. Thomas, umeanza kufanya mambo ya bila kunishirikisha. Mr. Thomas alijifanya kushangaa baada ya kusikia hayo kutoka kwa Inspector James. Kwani kuna nini Inspector? Thomas aliuliza. Kuna yule binti yako kaonekana kwenye tukio. Binti yangu? Acha kunizushia mambo Inspector. Umeanza kuchanganyikiwa. Mlete hapa nimuone. Ushahidi kapigwa risasi ya bega. Mr. Thomas alitulia kidogo kwa kujua alikuwa anafanya siri. Inspector James asijue, maana akaanza kupoteza naye amani ama imani. Anafuatiliwa na baadhi ya wenzake, hivyo mengine anamficha ili asije kumtaja baada ya kubanwa. Anajua kabisa Rashma hayumo ndani na hata angekuwa akija ni kweli kapigwa risasi. Na kama hayumo humo ndani, basi moja kwa moja ndiye katenda hili. Mr. Thomas alizidi kuchanganyikiwa. Mara muda kidogo alitokea Rashma akiwa kajifunga kitenge kilichoziba maziwa yake na kuacha mabega wazi, akipikisha macho kama mtu aliyetoka kulala. Mr. Thomas alishangaa kumuona. Wote waliwahi kutizama kwenye bega, wote walishangaa. Inspector James alisogea na kumshika Rashma kisha alimgeuza. Mbona hakuna jeraha? Alimuuliza askari aliyempiga risasi. Alibakia akatoa macho asiwe na cha kujibu. Hata Mr. Thomas alishangaa sana. James, unanikosea sana. Sawa, nilikuwa na huyu binti, lakini tulikuwa na mambo yetu. Siwezi kufanya jambo bila kukushirikisha. Aliongea Mr. Thomas kwa kujiamini, lakini moyoni mwake kulikuwa na maswali mengi. Nisamehe bosi wangu, aliongea Inspector James kisha aliondoka. Mr. Thomas alimwangalia sana binti huyo. Rashma, mbona sielewi? Baba, sawa nilipigwa risasi, lakini ilipiga kwenye vile visu vya chuma vidogo nilivyokuwa nimevivaa mgongoni. Mr. Thomas alikubaliana naye, lakini hakuweza kumwamini hata kidogo. Alikumbuka tukio zima, lakini hakumwamini tukio lilivyokuwa kubwa na limetendeka kiwepesi. Alikumbuka umbali alipokuwa kaka Rashma wakati alamlenga Maliki na muda Rashma alivyoweza kufika kwenye gari la magereza. Huyu binti ni mtu wa namna gani na ana uwezo kiasi gani? Alikuwa akijiuliza Mr. Thomas. Baada ya kumuua Inspector Malik, mwili wake umepeleka wapi? Maana ulionekana umepita umeubeba mbele kwenye pikipiki. Nilikwenda kutupa baharini baba. Haya sawa. Alinyanyuka na kutoka nje, alimpigia Chopa simu na kumwomba akutane mara moja godauni. Ilifika jioni, Rashma alikwenda kununua dawa ya vidonda duka la dawa pamoja na pamba. Aliporudi aliingia chumbani kwake. Pole Rashma, jikaze. Hapo sasa Rashma alionekana mzima. Sasa inakuwaje? Kumbe aliyepigwa risasi alikuwa ni Rashma na aliyempiga risasi Inspector Maliki ni Mariana, ndio alikuwa mtaalamu wa shabaha. Walikuwa wamevaa sare, Mariana akiwa juu akipiga risasi, Rashma alikuwa jirani na gari lilipokuwepo. Baada ya kusikia mlio wa risasi ndipo alipotoka na kupiga sarakasi na kumpitia Inspector Maliki. Alipoingia kwenye jengo, Mariana alikuwa kashafika na kujiandaa na mtu mwingine. Alipoingia tu Rashma, Mariana alitoka na pikipiki na kuwachanganya askari. Rashma alibaki na mwili wa Inspector Maliki. Ndio mchezo alivyoucheza. Mariana aliwahi nyumbani kwa Mr. Thomas na kujifanya Rashma. Mariana, hapa hatuwezi kwenda hospitali wala kumtafuta daktari wa kutoa risasi hii. Hivyo chemsha kisu hadi kiwe chekundu, uje unitoe. Jikaze na usinionee huruma, aliongea Rashma. Marina au Mariana alifanya kama alivyoambiwa, na zoezi hili litakiwa lifanyike haraka kabla Mr. Thomas hajarudi. Upande wa Mr. Thomas alikutana na Chopa. Chopa bado haingii akilini. Huyu binti ni nani? Bosi, mimi mwenyewe nimeshangaa. Haya mambo aliyofanya ni mafunzo ya watu maalumu. Asiwe komando, alisema Chopa. Kuna mtego unatakiwa tuandae ili tu tuhakikishe hili. Upi huo bosi? Tuandae makundi mawili. Halafu tumchukue Rashma twende mbali, halafu mimi tajifanya naongea na simu pembeni na kuacha na Rashma na briefcase.
Kisha kundi moja liniteke wakati naongea na simu. Halafu ninyi si mtashtuka? Mkitaka kunifuata, kundi lingine lipitie briefcase. Halafu hapo kuwa makini kumtizama. Mi bosi wake ni wa muhimu pia. Nitapiga kelele kuwa briefcase ile nayo ndio maisha yangu. Halafu tuone inakuwaje. Wewe fanya yote lakini wewe unamchunguza. Ndio mpango aliopanga kuhusu Rashma na akakubaliana hivyo. Upande wa kituo cha polisi, jamani, mtu huyo aliyekuja sio wa kawaida. Na mwili wa Inspector Maliki na aliondoka nao. Kulikuwa na kikao cha dharura ndani ya kituo hicho. Pale kulikuwa na CCTV kamera, hivyo inatakiwa tukachukue ili tuone kilichofanyika. Kumbe polisi wakiwa na wazo hilo, Mr. Thomas alishakwenda zamani kuchukua video hizo na kuwahonga wahusika wa nyumba hizo wasiweze kutoa wasingizie upotevu wa system ya CCTV hizo. Kweli walipokwenda akiongozwa na Inspector James, James alishangaa kujibiwa kuwa kamera zilikuwa mbovu, hivyo hakuna tukio lolote liliweza kurekodiwa. Mr. Thomas kaanza kucheza na akili yangu. Lengo langu ni dhalilike wakati naaminika na wakuu. Aliwaza Inspector James, kisha alitoka pembeni na kumpigia Mr. Thomas. Mr. Thomas, umeanza kunizunguka. Kivipi afisa wangu? Mimi na wewe tumefanya mambo mengi sana. Hivyo matukio yako yote najua. Huwa unafanya kwa akili bila kuacha ushahidi. Sasa unataka nionekane sifai tena kwa wakuu wangu? Afisa, fanya unyooshe maelezo ili nikuelewe. Mr. Thomas, usifanye unielewe. Pia na jambo la kukwambia kuhusu mkeo. Kipindi kaja polisi na kutoa maelezo kwa shushu wangu, kuna kitu sikukwambia, nilikuficha. Sasa ukitaka nikupe ukweli wote, tukutane uniambie ukweli kuhusu tukio hili na uniambie mwili wa Maliki uko wapi. Wakiwa kwenye maongezi hayo, Mariana alikuwa chumbani kwake akiwa kavaa earphones huku akisikiliza kitu kwenye laptop yake. Sawa, nimekuelewa. Tafuta mahala tukutane tuongee kwa kina. Simu sio nzuri kwa mambo nyeti kama hayo. Aliongea Mr. Thomas. Mariana alifunika laptop yake hapo akiwa kavalia sura yake ile ya Mariana na kuwa kwenye uhalisia wake wa nyota. Nyota, hivi haya maisha mpaka lini? Hivi tutakaa mpaka lini kuona watu wanauliwa na huyu Mr. Thomas wakati tunajua kila kitu cha kufanya? Aliongea Rashma baada ya kuingia chumbani kwa Mariana. Rashma, usipende kuniita nyota, niite Mariana. Sawa Mariana, wewe unawaza nini? Rashma, hivi kabla ya yote umejiuliza kuhusu wazazi wako? Hata siku moja sijawahi kujiuliza na sijawahi kuwaza. Hasa mama bora hata ni mwazi baba. Maana huenda ukuta ajui kama nilizaliwa na nimetupwa. Maana ndio mbaya kanitupa. Mariana alicheka kidogo. Huwezi kujua ukweli bila kufuatilia. Je, kama mama yako alikuwa mwanafunzi na baba yako alikataa mimba ndio akachukua jukumu hilo? Rashma alifikiria kidogo, lakini inawezekana Mariana. Pia story ya maisha yako na yangu vinafanana. Sio story tu, hata muonekano na sura zetu hauwezi kutofautisha. Hili unalionaje? Mariana, duniani wawili wawili, hivyo sijafuatilia sana. Unasema wawili wawili na watatu yupo? Alisema Mariana. Watatu huyo ni nani? Rashma aliuliza wakiwa wanaongea. Mr. Thomas alimuita Mariana. Naam baba. Niandalie chakula. Sawa baba. Mr. Thomas alivyokuwa kaa pale barazani, aliangalia sana picha yao ya ndoa. Kisha alinyanyuka na kwenda kuichukua. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi. Ni wewe pekee ndio ulikuwa kuweza kunipa familia. Leo jumba zima niko na wafanyakazi. Mimba uliipata pindi nimetembea na wewe mara ya mwisho tena kwa kubaka, japo ulikuwa mke wangu. Na baada ya hapo nilisafiri na kwenda ughaibuni. Nilipigwa risasi za kiunoni. Mungu alinisimamia nikapona, lakini taarifa mbaya ilionishtua na sikuwahi kukuambia kamwe hadi nilipotuma vijana wangu wakuue. Leo nakuambia Cleopatra, najua ulipumua baada ya kutoka huko, maana sikuweza kukubaka tena, maana siku zote nilikuingilia kwa nguvu mke wangu. Zile risasi zilinipoteza nguvu za kiume. Hilo jua leo sina uwezo wa kulala na mwanamke. Pumzika mahala pema peponi, mke wangu, wewe na mwanangu. Mariana alitokea. Mr. Thomas alirudisha picha haraka haraka na kufuta machozi yaliyokuwa yakimtoka. Mariana alijiuliza kwa hiyo mke wake kafa au? Mr. Thomas baada ya kupata chakula aliingia chumbani kwa Rashma. Lengo amwage kuwa anatoka. Vipi Rashma, mbona leo umelala sana? Uchovu tu baba. Haya wewe pumzika, mimi natoka.
Nikikuhitaji tutapiga simu. Mr. Thomas wakati kageuka ile kashika mlango alishangaa kuona dawa za maumivu nyuma ya mlango kwenye kimeza. Alipotoa jicho aliona pamba zikiwa mpya, akashusha macho chini, alishangaa kuona pamba zilizotumika na zilikuwa na damu. Rashma, na hizi damu zote hizi zimetoka wapi? Alivyouliza Mr. Thomas, Rashma alishtuka na kukaa kimya. Mr. Thomas alimgeukia huku akiwa kabadilika. Rashma, sina kuuliza wewe. Baba samahani, niliumia hapa mguuni. Alimuonyesha juu ya goti palikuwa pamefungwa bandage. Mbona hukuniambia? Baba, sikuona umuhimu wa kushirikisha. Mimi ni mwanamke wa shoka na sio mwanamke wa Serengeti Light. Aliongea Rashma. Mr. Thomas alivyosikia haya alicheka na kumsogelea na kumpiga piga begani kama anampongeza. Kwa bahati mbaya, Mr. Thomas alipiga kwenye lile jeraha la risasi na kufanya Rashma ashtuke, lakini mara ya pili na kuendelea alijikaza akitoa tabasamu lililo na maumivu ndani yake. Vipi, mbona umeshtuka kama umepata maumivu? Thomas alimuuliza. Hapana baba, mimi huwa najisikia vibaya nikishikwa na jinsia tofauti na yangu. Haya basi, nisamehe sana. Aliongea Mr. Thomas kisha alitoka nje. Rashma aliposikia gari inaondoka alijikuta akapiga kelele kwa sauti ya juu baada ya kujikaza kwa maumivu yaliyokuwa akiyapata. Rashma, vipi, mbona hivyo? Alikuja mbio mbio sana Mariana. Mariana alipomwona alimfunua na kukuta kidonda kinatoa damu. Alichukua pamba na kumsafisha. Alikuwa bizi akimhudumia Rashma, alikuwa akimtizama, alianza kutabasamu. Kuna jambo alikuwa analifikiria. Hakika Nyota ana mapenzi na mimi. Ona alivyo bizi kisa mimi. Hivi huenda kweli akawa damu yangu kweli. Ngoja nimuulize ni nani huyo watatu ambaye tunafanana naye. Alikuwa akifikiria Rashma. Sasa pumzika, nikuletee chakula. Mariana alikwenda kuleta chakula. Rashma, sogea kidogo. Dada, niwekee tu hapa hapa kitandani. Mariana hakujibu kitu, kisha alichukua kijiko na kuchota ndizi kwenye sahani, kisha alianza kumlisha. Rashma alikubaliana hii na hilo, walijikuta wako kwenye dimbwi kubwa la upendo. Upande wa Mr. Thomas walikuwa wako na Inspector James. Tatizo James, unapenda maslahi yako kuliko ya mwenzako. Mwili wa Maliki, haya niambie habari za mke wangu. Twende unipeleke nikaone kisha nichukue. Haya twende. Mr. Thomas sijajua ana lengo gani, maana huo mwili yeye hajui ulipo. Walifika godauni kwenye chumba kimoja ambacho Mr. Thomas ukifanya ofisi yake. Alifika alikaa kwenye kiti chake nyuma ya meza na Inspector James alikaa kwenye kiti cha wageni kilicho mbele ya meza. Mr. Thomas hakuongea kitu, aliinama na kuchukua briefcase chini ya meza hiyo. Kisha aliweka juu ya meza na kuifunua na kumgeuzia Inspector James. Bosi vipi, mbona sikuelewi? Aliongea James huku akicheka cheka. Naomba usinifuatilie, chukua hizo pesa ni milioni 200. Aliongea Mr. Thomas kisha alimwomba Inspector James aondoke. Alipotoka hapo alipiga simu kwa mtu. Hiyo kazi nataka ifanyike now. Ndio neno la mwisho kwenye maongezi yao na huyo mtu. Inspector James alionekana akiwa na gari yake maeneo ya jirani na nyumba yake. Mara alifunga breki kwa ghafla baada ya kumwona mtu akiwa kavalia full nguo za leather nyeusi na viatu vile vinavyofika magotini. Mkono mmoja kashika bastola na mkono mwingine kashika dumu la mafuta ya petroli. Wala hakuongea, alitupilia dumu hilo. Wala hakuongea, alitupia dumu hilo chini ya gari. Kabla hajafanya chochote, alichukua simu yake mkononi na kubonyeza program moja kwenye simu ilionyesha mfumo wa gari hiyo kwa ndani. Alibonyeza lock ya milango yote, kisha aligeuka na kuona pikipiki inakuja kwa kasi. Alipofika pale ilisimama, kisha mwanamke huyo alipanda. Wakati anaondoka aligeuka na kupiga risasi dumu hilo la petroli, lilipuka na kufanya gari nalo kushika moto. Mpaka zimamoto inafika, gari ilikuwa inateketea kwa moto. Walitambua kuwa lilikuwa gari la Inspector James na moja kwa moja Inspector James alikuwa kafia kwenye gari hilo. Habari za Inspector James zilikuwa zimeishia hapo. Kwa upande wa jeshi la polisi zilikuwa ni habari mpya na mbaya sana. Tumempoteza askari mkakamavu na alikuwa shujaa. Alipambana kuzuia uhalifu, lakini tukubali Mungu alimpenda zaidi. Alikuwa ni kiongozi wa jeshi hilo la polisi akiwafariji askari wake kwa tukio hilo la Inspector James. Mr. Thomas alionekana akiwa na briefcase aliyompa Inspector James.
Alikuwa maeneo ya godauni, alikuwa na vijana 7, wa kiume na wa kike wakiwa wamewekwa chini kama mateka. Ndiyo Mheshimiwa Waziri, nakusikia. Ilikuwa ni sauti ya Mr. Thomas. Mr. Thomas, nakuomba haraka nyumbani kwangu. Kuna nini bosi? Lakini Mheshimiwa Waziri aliposema hivyo alikata simu. Thomas akiwa anatafakari kwa nini Mheshimiwa Waziri kamuita, simu yake ya mkononi iliita tena. Thomas, kuna maongezeko yamenaswa na kapewa waziri wa mawasiliano na uchukuzi, na yatakuweka hatiani kwa kuhusika na vifo vya watu wawili, Inspector James na Inspector Malik. Aliongea mtu huyo. Mr. Thomas alichanganyikiwa, alitoka haraka haraka. Katika kituo cha watoto yatima cha Tumaini, alionekana bibi yake Nyota akitoka kwenye chumba kimoja cha ofisi. Mlangoni walipishana na mama mmoja alionekana kachakaa kwa maisha. Mkononi alikuwa na beseni tupu, alionekana katoka kufanya biashara na ilikuwa imemalizika. Karibu mama, leo umewahi kumaliza biashara yako? Ndiyo, mtumishi. Mungu ni mwema. Kituo hicho kilikuwa cha kanisa la Anglikana, kilikuwa kikiitwa Tumaini. Mtumishi, nilikuwa naulizia zile habari za mwaka ule nilikuambia kama umefuatilia. Yesu wangu, Mungu ni mwema. Haujapishana na bibi mmoja wakati unaingia humo? Nimekutana naye mtumishi, alijibu akiwa kama na mshtuko. Maskini, nimesahau kumuuliza. Kaja hapa kujitambulisha kuwa alikuwa anafanya kazi kwenye kituo hiki kuanzia miaka ya nyuma. Hivyo habari zako anazijua itakuwa. Alivyoongea mtumishi huyo, mama huyo alitoka mbio na kutoka nje, aliangaza kulia na kushoto. Kituoni hapo, alimuona mlinzi alimfuata. Samahani afande, hivi umemwona bibi mmoja kavaa kama sister? Mama huyo alimuuliza mlinzi huyo. Ndiyo, kashatoka nje ya geti. Mama huyo alitoka nje akiwa mbio mbio, mbele kulikuwa na barabara kubwa mkono wa kulia. Gari lilikuwa likija kwa kasi na mama huyo hakuliona. Gari hilo lilimgonga na kumrusha kando ya barabara. Dereva wa gari hiyo alipitiliza bila kusimama, lakini alifika mbele kidogo. Alisimama na kurudisha gari. Aliona watu wengi wakimzunguka mama huyo, watu walisogea kwenye gari hilo na lilikuwa la kifahari. Baada ya kushuka mtu aliyekuwa akiendesha gari hiyo, watu walikaa kimya na kusogea pembeni. Waliacha kuongea maneno yao ya kutaka kumpiga. Alifika hadi kwa mama huyo alikuwa kalala na mwili umetapakaa damu. Alimnyanyua bila kujali kuchafuka kwa damu za huyo mama. Baada ya kumbeba mama huyo, alimfumbua macho na kukutanisha sura na mtu aliyembeba. Jackson Momba Thomas. Aliongea mama huyo na kisha alipoteza fahamu. Majina hayo yalimshtua sana mtu huyo. Ndani ya jiji la Dar es Salaam hakuna anayejua majina yangu yote. Sasa huyu mwanamke ni nani? Atakuwa ananijua vizuri sana. Aliwaza hayo mtu huyo kisha alimpakia kwenye gari akiwa hospitali. Alipiga simu akiwa njiani kwa daktari mkuu. Alipofika alikuta ameandaa machela. Walimkimbiza moja kwa moja hadi wodi ya watu wa mahututi. Daktari, naomba mwanamke huyu apone, fanya kila uwezalo. Akipona nitakupa utakachokihitaji kutoka kwangu, aliongea Mr. Thomas. Usijali, tuombe pia Mungu atujali. Maana sisi tunajaribu kuokoa maisha lakini Mungu yeye ndiye anaipanga pia. Aliongea daktari huyo. Mr. Thomas aliaga na kudai kurudi baada ya muda. Alifika sehemu aliyokuwa kaenda. Chopa, leo na mkosi baada ya kupokea simu iliyonipa taharuki wakati tunakuja huko. Kuna mama nimemgonga na gari. Yaani sijui ni balaa gani hili. Aliongea Mr. Thomas kisha alinyamaza kidogo. Sasa hapa kuna kazi, ni lazima mheshimiwa waziri afe kuanzia sasa, aliongea Thomas. Tunamuua vipi na wapi? Mimi nakwenda kwake. Kaniita. Sasa nenda kampe Rashima ratiba hizi. Na hii ni kazi anatakiwa aifanye. Mimi nitakuwa sehemu hadi Rashima awe kajipanga tayari ndo naingia. Na nataka niongelee naye pale nje kwenye bembea. Rashima apande kwenye gorofa la Nation House. Sawa mkuu, ngoja niende nikaonane na Rashima. Aliondoka Chopa. Mariana, wewe una upendo sana. Kawaida Rashima. Sisi ni binadamu, lazima tujaliane. Mariana, kuna siku ulisema kuwa tupo watatu. Nataka kumjua huyo watatu. Aliongea Rashima, lakini Mariana alicheka kwanza. Ndiyo, yupo. Sema wewe sijui huwa una shida gani. Haujui kufuatilia vitu kabisa. Kuna aliongea, alikuwa akiongea Mariana ila aliacha kuongea baada ya kusikia mtu akipiga hodi.
Mariana alitoka na kwenda kufungua, alimkuta ni Chopa. Karibu kaka. Naomba unitie Rashma. Chopa hakutaka hata kujibu karibu ya Mariana. Mariana alikwenda kumuita Rashma. Rashma alitoka chumbani na kukuta Chopa anamsubiri. Kajiandae, kuna kazi imejitokeza haraka. Niambie kwanza kazi gani? Chopa alionyesha kwa ishara. Nani huyo? Anataka kuuawa. Rashma alikuwa anaongea kwa sauti ili Mariana asikie, lakini Chopa alimwambia aongee kidogo kidogo na kwa utaratibu. Waziri wa mawasiliano na uchukuzi. Sawa, ngoja nikajiandae basi. Rashma aliingia ndani na kumuita Mariana. Rashma alichelewa kutoka hadi Chopa alimuita. Rashma alitoka. Vipi kaka, mbona hivyo? Hii kazi ni hatari. Kumuua kiongozi anayetegemewa na taifa sio kazi ndogo, aliongea Rashma. Mariana. Kwa Mariana. Alikuwa Chopa akimuita Mariana. Unamtaka wa nini sasa? Rashma aliuliza. Nitaka tumuage. Achana naye, katoka, yupo kule nyuma. Waliondoka alipokuwa kwenye gari, Rashma alitoa bagi. Rashma alitoa begi lake, kisha alitoa sura ya kizee na kuivaa. Akatoa vitu kama gloves, lakini vilikuwa na mfano wa mikono ya binadamu iliyozeeka nayo akavaa. Akatoa sketi ndefu akavaa, kisha alivaa na raba. Juu alivaa blouse ya mikono mirefu, kisha alichukua bunduki yake iliyokuwa ya kuvunja vunja. Alianza kuipachika kipande kimoja kimoja. Akiwa anafanya yote hayo, alikuwa siti ya nyuma kwenye gari hilo. Chopa alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Walipofika sehemu jirani na mazingira yale, Chopa alisimamisha gari kisha akageuka nyuma. Alipata mshtuko baada ya kuona kuna bibi kizee kwenye gari. Toba, Mungu wangu, nini hiki? Chopa, acha upuuzi. Sasa unataka kukimbia uende wapi? Chopa alishangaa kusikia sauti ya Rashma. Rashma alishuka na begi lake na magongo mawili ya mbao, yale ya kutembelea walemavu. Alishuka na kuanza kutembea kama mlemavu. Alitembea hadi kwenye chochoro moja, aligeuka kumwangalia Chopa, aliona gari ikiondoka. Alitoa kwenye mkoba simu yake, aliisearch jina kisha aliweka sikioni. We Rashma, kama umefanikiwa njoo faster. Kumbe huyu ni Mariana na Rashma ndio kapigiwa simu. Baada ya muda mfupi alifika Rashma. We Rashma, mimi niko hapa. Rashma alikuwa anapita, maana hakujua kama mzee huyo ndiye Mariana. Mariana, una hatari wewe, sikujua kabisa kama ndio wewe. Rashma, achana na hayo, tutaongea baadaye. Vipi kila kitu nilichokuagiza ufanye hivyo hivyo? Ndiyo Mariana. Kanielewa fresh, japo alikuwa na sita sita. Nilimuonesha kitambulisho changu ndo akaamini. Basi poa, chukua begi langu alafu nenda nyumba hii, ni kazi ya dakika 15 tu. Rashma alichukua begi na kuondoka. Mariana kwa mwendo wa ulemavu alipanda gorofa ya kwanza kwa kujivutavuta. Bibi, unaelekea wapi? Alikuwa ni kijana mmoja alimuonea huruma. Nakwenda kwenye ofisi ya wazee wasiojiweza. Bibi, njoo upande lifti. Huko hawezi kufika saizi, ni gorofa ya 10. Aliongea kijana huyo kisha alisubiri lifti ifike. Iliposhuka alimpandisha. Bibi, ngoja nikupeleke hadi huko nikuonyeshe. Hapana mjukuu wangu, wewe endelea na majukumu yako, lakini Mungu atakusaidia na atakupa hitaji la roho. Kwani nimepishana na vijana wangapi? Hakuna hata mmoja aliyehitaji kunisaidia. Amina bibi. Kijana huyo Mariana alimshtukia alikuwa ni askari, na alipokuwa akitoka hapo alikuwa anawasiliana na mtu. Jengo hilo walionekana watu wako busy na kulikuwa na askari wengi waliovalia kiraia. Mheshimiwa alikuwa mjanja, alijua kabisa kilichomkuta waziri mwenzake kilipangwa na Mr. Thomas. Hivyo aliweka ulinzi kwenye eneo linalozunguka nyumba yake na jengo hilo refu la Nation House, maana ndilo lilikuwa mbele ya jumba hilo la waziri. Mariana alishuka kwenye lifti, aliangaza pande zote za korido. Hakuona mtu. Alitembea kwa mwendo wa kawaida hadi kwenye emergency door. Alifungua, yani mlango wa dharura. Alifungua na kutokeza kwa upande wa nje. Aliona nyumba ya waziri kwa uzuri kabisa. Alichukua gongo lake moja, alinyanyua na kuliweka juu kwenye ukuta wa kizuizi kwenye ghorofa hilo. Sehemu aliyokaa hakuna mtu anaweza kumuona kirahisi. Kuna kifaa alitoa kwenye mfuko wa suruali aliyoivaa kwa ndani ya sketi hiyo. Alikifunga kwenye gongo hilo kwa mbele, kisha akachukua kingine na kukiweka katikati ya gongo hilo. Kumbe gongo hilo kwa undani kulikuwa na bunduki. Aliangalia kwenye lenzi, aliweza kumuona Mr. Thomas akiwa na mheshimiwa waziri. Aliikoki bunduki yake Kisha alilenga na kumlenga waziri kifuani. Alifyatua risasi na haikuweza kutoa mlio kutokana na kitu alichokifunga. Mr. Thomas aligeuka bila kujua na kumkinga mheshimiwa waziri na risasi ikatoa kifuani kwake. Je, Mr. Thomas utakuwa ndio mwisho wake huo? Basi msikilizaji wa Light Simulizi, nikusihi tu usikose kufuatilia sehemu ya 4 kujua simulizi hii ya NYOTA inatupeleka wapi na itaishia wapi. Asante sana kwa kuwa nami. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Love you.